Maliza hayo, kuna kitu kimoja cha hatari sana, mashallah. Haya ni maji haya. Maji haya nayaweka humu kiasi, nikiweka kama hivi, hii ni nusu kikombe. Hii ni nusu kikombe maji yangu haya. Ukiona bwana mgongo unakuuma, mgongo unauma kweli kweli, sawa. Ukiona bega linauma, sawa eh? Ukiona kifua kama kina madonda, alafu kinatokwa na jasho, alafu unakiungulia mpaka unahisi kupiga kelele, alafu ukiona unasikia kizunguzungu, alafu ukiona unakula unajaza tumbo lakini ushibi, alafu ukiona ukilala kuelekea juu hivi unapaliwa acidities mpaka vinatoka puani. Yani ukiona una tabia hii, vitu vinatoka usiku, I say hapa panakuwa pachungu sana. Alafu ukiona unahisi harufu ya damu, unaona harufu ya damu, alafu unahisi humu mna madonda. Alafu ukiona kuna baadhi ya vitu vyenye monocotyledon nyingi kama wali, kama maharagwe, ukivila au kama yale mahindi ya kuchemsha ulali, unaumwa vibaya sana na tumbo na linajaa, linakuwa gumu kweli kweli. Na ukiona kama baba umepoteza ufanisi katika mambo ya faragha, na ukiona ukienda kujisaidia unatokwa na damu nyingi we, au unatapika damu nyingi we, au unatokwa na kitu cha hatari kinaitwa mgoro, hemorrhoid, mashakir, bawasir. Usiende kulia wala kushoto ndugu yangu, wewe umepatwa na maradhi yanaitwa ulcers chronic, madonda ya tumbo, na haya madonda ni hatari, hadith wala haraj. Dawa namba 1 duniani, hii dawa ya hatari. Ukipata kuku wa kienyeji, ukachukua ile firigisi yake, ukatoa lile ganda lake, ukalianika kwa mwanga wa jua, lile jua lile la mchana, lisiwe lile la asubuhi, lile la mchana, yani ule wakati ule ukatazwa kuswali, ule mchana ule, ule wakati, maana kuna nyakati tatu tumekatazwa kuswali na kuzika. Sasa jua la pale ukianikia pale ikakauka, ukaisaga ile ikatoka kama unga. Allahu akbar! Madokta wengi wanajua habari yake. Yani mtu huyu hata vidonda vya tumbo mpaka ataka kufanyiwa operation, yani akinywa mpe dakika 10 mzima, mpe dakika 10 mzima kabisa. Kuna mimea mitatu ya hatari uijue: avocado, kuna maparachichi, sijui Kiswahili tunahitaje, Wasambaa wenzangu wanajua, anaitwa vidobweko. Ile mbegu ya kidobweko, Sheikh Jafari anaijua kidobweko, unaisaga ule unga wake, hiyo moja. Alafu kuna mti unaitwa mremela, una majina matatu, au unaitwa muegea. Acha yale magome, kuna ule mzizi wake. Hivyo vitu ukivipata hivyo ukamixi na vitu kama alkasusi, kama mdalasini na vitu kama sita hivi, ukimixi ukatengeneza kitu kimoja kinaitwa amradhu batnia, maradhi ya vidonda vya tumbo. Kuna yule mkorofi H. pylori ambayo unakuta ishu ya michubuko tumboni, H. pylori, habari yake kubwa sana. Basi hapa anasema kama kuna mtu ana madonda, kwanza mtu mwenye gesi hana nguvu za kiume, mtu mwenye kupata choo kama chambuzi hana nguvu za kiume, mtu mwenye madonda ya tumbo hana nguvu za kiume, na kama ni mwanamke hana testi katika tendo la jimai, mwili ushapoteza network. Sasa hatari iliyokuwepo inatengeneza gesi kali. Ile gesi ikipita kichwani utaumwa na kichwa, utazunguka dunia nzima. Maradhi ya kichwa hayaponi, lakini ni gesi. Ikipita kwenye mishipa ya moyo unaweza kusema unapooza sasa hivi, mkono unakufa ganzi, unauma we, moyo unauma mpaka kama unafyatuka, kumbe ni madonda ya tumbo.
Ikipita gesi kwenda chini unapata maradhi ya hemorrhoid. Sasa ile maradhi ya hemorrhoid unaanza kutibu bawasiri haziponi, kumbe ishu yako wewe ni madonda ya tumbo. Sasa vitu hivyo vilivyochanganywa na ziada, dawa hii bwana nimeitengeneza hii dawa. Hii dawa nimeitengeneza, ushahidi wake nimetibu watu wengi sana, mpaka wa karibu. Sio watu wengi sana, walokuwemo humu humu tulokaa hapa wengi. Wengi sana. Hii dawa kila ninayempatia akirudi tena basi hurudi na hivi vikopo. Hii dawa nitaka siku nyingi kubadilisha stika yake, lakini inakuwa ugomvi na watu. Yaani ukibadilisha, mimi sitaki, nitaka ile. Si ndio mimi natengeneza, nimebadilisha tu kuboresha. Ambia ile ile mtu ameshika hivi. Hii dawa hii ina mwaka wa 10 na hii dawa hii. Tena ilivyokuwa ya hatari na figo ndani yake inatibu. Sasa dawa hii unaweka kijiko kimoja kama hivi. Umeona hivi tu. Yaani hapo ushastareka. Yaani umsikie mtu anaumwa wewe, anaumwa. Alafu uzuri wengine inacheza na allergy ya ngozi. Kimwona mtoto sijui nini, sijui mapunye manini mapele, mpe hii dawa hii. Safi kabisa. Unakiungulia, sijui una kitu gani, unakoroga kama hivi. Kubwa tu mtegemea Allah. Miti mizuri, usifanye mchezo na firigisi ya kuku bwana. Yaani hiyo yenyewe tu ukishachukua ndo ushamaliza mambo yake. Sasa ukishakoroga kama hivi, hii miti hii tena nikikwambia labda hiyo alkasusi tu mingi ya humu humu Tanzania. Alafu sasa tunazo dawa nyingi za madonda, lakini sio dawa baridi, zina changamoto, uchungu mdomoni. Yaani hii kwanza ina kaharufu fulani, maana ukipata ule mwegea yenyewe una ladha kama udongo. Unajua udongo una madini fulani, hata wajawazito wanakula kula udongo. Sasa unasikia kuna kamnukio fulani hivi. Mpaka useme hii dawa au chakula hichi, lakini ndo unapona kabisa. Maana tushaaminishwa dawa bila kuwa chungu uponi. Na unakunywa dawa mpaka mnatafutana. Na unakunywa kila inyu. Safi kabisa. Baridi, baridi. Miujiza yake hata unywe chupa 10 kama hizi haina side effect yoyote. Kwa sababu hizi ni mfumo wa lishe. Dawa ya amradhu batnia ni suluhisho ya wageni wetu walokuwepo hapa. Maanake hapa tunaweka mabiriani yetu, mtu anasema mimi kila tu naanza kupata tabu. Upate tabu ya nini bwana? Mizizi hii ipo. Hii mizizi zamani zamani ilikuwa kila wallahi, lakini ili na hapa ilikuwa kila nikimtumia mtu dawa mbali Ulaya wapi, kaniagiza dawa za nguvu za kiume, basi na hii naiweka ndani. Umenzidishia dawa moja, nikamwambia itumiwe. Basi nilikuwa naifanya inajitangaza kwa njia hiyo. Watu wameijua bwana. Watu wameijua dawa hii. Dawa ya pili hii mizizi. Zamani zamani ilikuwa kila wallahi, lakini ili na hapa ilikuwa kila nikimtumia mtu dawa mbali Ulaya wapi, kaniagiza dawa za nguvu za kiume, basi na hii naiweka ndani. Umenzidishia dawa moja, nikamwambia itumiwe. Basi nilikuwa naifanya inajitangaza kwa njia hiyo. Watu wameijua bwana. Watu wameijua dawa hii. Dawa ya pili sasa. Hii dawa ya pili hii hata siisemei. Lakini dawa hii mimi nilikuwa sijui kama ina mambo hayo. Nimeenda kuyajulia Tabora. Zamani nilikuwa nikienda misikitini nasimama pale nje, nikisimama pale nje alafu namwambia kila muumini anayetoka, namwambia shekhe kidogo kidogo. Namwambia kama hivi, Sheikh Slim onja kidogo.
Kidogo inatosha.
Tena nyingi sana hizo. Hiyo hapo anatumia watu wawili. Umeona? Mimi hata sisemi. Anayeonja atasema tu ni dawa ya nini. Umeona habari yake? Sasa wewe nimekupa upe ikramu umeonja, haya onja na wewe. Habari yake nzito. Hii dawa hii mimi nilitengeneza kwa ajili ya kutibu kitu chengine. Maanake nilienda sehemu Urambo Tabora. Nilipofika pale nikamwambia Waislamu, nimetoka Dar es Salaam nimechoka, lakini kila mtu aonje akakadawa, afu kesho tutakutana, alafu tutaongelea mambo ya madawa.
Wa mwanzo ni mzee, akanambia shekhe, ile dawa inauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia kwanza ya nini? Si ya nguvu ya kina baba ile. Nikamwambia ah, nikamwambia imekuwaje? Na mimi sijai kutengeneza kwa habari. Ambia dada, ile dawa nipe shekhe, jana nimekuwa kijana. Nikamwambia mzee, unanipamba kweli? Akaja mwingine ambia bwana hatari. Mwingine akaja akanambia shekhe wangu, mimi nilikuwa choo cha shida sana, na wakati dawa nimeitengeneza kwa mambo mawili tu, kumbe inatibu mambo mengi. Dawa niloitengeneza sababu yake ya mwanzo, Sheikh Abdallah, wale watoto wagumu kuhifadhi, hii ni kwa ajili ya kumbukumbu na kuweka memory na maradhi ya kusahau. Ni kadogo kamechanganywa dawa 13. Sufa zote ziko mle, habasoda zote ziko mle, menthol zote ziko mle. Lakini ugonjwa wa pili mama nilotengeneza, kifua chochote, mafua yoyote, iwe kifua cha mshipa unakoa ko, ko. Lakini pia nimewatengenezea wasomi wa tajwidi. Si mnaona inavyosafisha? Yaani sasa hivi ulikuwa mzito pua unaona zote zinafunguka. Basi mimi huwa nikipata vumbi napatapata mafua haraka. Siko na allergy. Mafua tu. Basi utakuta napiga chafya kama zote. Lakini nawaambia watu naenda darasa. Wewe utaenda kukaaje ukae kamera na mafua hayo? Ankefika pale nkilamba tu nafanya darasa bila wasiwasi. Umeiona eh? Hiyo dawa hiyo amradhu inaitwa sadiria, hiyo inaitwa sadiria. Na sasa hivi ukiila kama ulikuwa una njaa inakata kwa muda. Inakata kwa muda. Hauwezi kubaki salama, yani ukiinywa lazima utaisikia. Lazima utaisikia dawa hiyo. Naomba hicho kijikopo chake niwaoneshe wapenzi watizamaji, vitu vya kuonjaonja. Vitu vya kuonjaonja. Umeona? Habari yake mzito. Sasa maajabu yake, hichi kidawa si ni kidogo, wanatumia watu 20. Alafu ina uwezo wa kukaa miaka 2 bila kuharibika, kwa sababu ndani yake ina asali. Si unaona hapa wote tunaweza tukajitibia vifua, maanake hivyo ulivyokunywa wala una tamaa kuongeza tena, si ndio hivyo? Wote hapa tumeenea. Sasa angalia kilichotumika, hata nusu bado, kidogo tu. Sasa kidawa kama hichi unashindwaje kuwa nacho nyumbani? Watoto mafua mafua na nini unakiweka ndani. Hizi rasilimali za Kiislamu hizi. Tunaye mtume wetu na maarifa yetu ya tib kama hizi. Yani kuna ustadhi mmoja bwana nilimuelekeza tiba, akasema yani kabla sijapata biashara, faida niloipata ya kwanza familia.